Ni vitabu 1 2 1 2. Vitabu vya
Ni nini imefanyika? Angalia haraka.
Vitabu vya Agano la Kale ni vitabu 37 na vitabu vya Agano Jipya meungua
Sio tai.
1 2. Angalia, vitabu vya Agano Jipya ni vitabu 27. Sasa 1 2 1 2 1 2. Haya, sawa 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 sawa. Haya, sasa iko sawa. Kama ni hivyo, vitabu 39 na vitabu 27. Sauti inapotelea wapi? 1 2. Sasa msomaji, msomaji.
Naam. Naam.
Haya, 1 2 1 2. Haya, sasa ikiwa ni hivyo spika gani yaiongee? Iko sawa eh? Haya, sasa msomaji,
Naam.
ile naongea leo, tunataka tuangalie kama tumeambiwa tutafute katika kitabu cha Bwana tuweze kusoma. Leo tunaangalia katika Biblia Yesu alisemaje? Hiyo inaongea kweli? Tuta eh? Endeni na huyu. Endeni au ndio. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura yake ni ya 4. Luka 6:46. Sema hiyo. Endeni na ule mtumishi, kimbieni. Amusahau kebo. Luka 6:46 Biblia inasemaje? Kitabu cha Luka 6:46 Biblia inasemaje?
Inasema hivi.
Sauti yako iko wapi? Luka 6:46, twende.
Inasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Ehe. Yesu anasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana?
walakini hamyatendi niyasemayo?
Sasa hiyo kesi ni kubwa, maana Yesu anasema kuna baadhi ya watu ambao watamuita Yesu Bwana Bwana, lakini yale ambayo Yesu anasema hawatatenda ndiyo matatizo. Haya ndiyo matatizo ambayo tunazungumzia katika maandiko matakatifu. Haya ndiyo matatizo. Kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi niliyoyasema? Inamaanisha kuna yale ambayo Yesu amesema ambayo lazima tufanyeje?
Uyatende.
Tuyatende. Lazima tuyatende. Sasa ndani ya Biblia kuna mafundisho mengi. Kuna yale ama watumishi wale, sogesheni hii hapa ndio tusichoke sauti. Watumishi wale, sogesheni hapa. Inamaanisha katika maandiko kuna yale ambayo Yesu amesema yatendwe, yatendwe. Mathayo 7:21 Biblia inasemaje?
Inasema Mathayo 7 aya yake ni 21. Inasema hivi, pumzi ya Mwenyezi Mungu.
Mathayo, twende.
Inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Yesu akasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Ndio.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ehe, ni yule anayefanya mapenzi ya Baba. Endelea, soma.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Unaona, nigeuzieni hiyo spika. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu tayari amesema, na akasema ni bali ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba yangu aliye wapi?
Aliye mbinguni.
Aliye mbinguni. Twende.
Wengi wataniambia siku ile,
Yesu anasema wengi wataniambia siku ile, ehe,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
wanauliza Yesu, je, hatukufanya unabii kwa jina lako?
na kwa jina lako kutoa pepo,
Siku hiyo watu watamuuliza Yesu, kwa jina lako tulikuwa tunatoa pepo?
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi
Katika siku hiyo wengi watamwambia Yesu, tulifanya miujiza nyingi kwa jina la nani?
la Yesu.
Sasa hapa ndiyo kuna matatizo. Sikiliza vile Yesu atawaambia, twende.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu anasema atawaambia dhahiri.
sikuwajua nyinyi kamwe, Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Kwa hivyo Basi kwa hiyo lazima tuwe waangalifu katika masuala ya imani. Lazima tuhakikishe ya kwamba imani yetu imejengwa katika misingi ya Biblia. Maana si kila mmoja aniambie Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa uzima milele. Na Yesu akasema, bali ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba yangu aliyeko mbinguni. Kwa leo tunataka kuanzisha somo la kwanza, somo la kwanza hapo, somo la kwanza, somo la kwanza, na tutakuwa tunarudia haya masomo mpaka kieleweke. Msomaji, somo la ngapi hilo?
No. La kwanza
Somo la kwanza linahusu amri ya kwanza. Nisaidie Kutoka 20 mstari wake wa kwanza na wa pili.
inasema Kutoka 20 aya yake ni ya kwanza, inasema hivi:
Exodus chapter 20. Kutoka 20 aya yake ni ya kwanza na aya yake ni ya pili. Biblia inasemaje?
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa,
Mungu akasema, ndiyo, ndiyo, Sasa Mungu anasema ametoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya nini?
Ya utumwa.
Kwa hivyo
Usiwe na miungu mingine ila mimi,
Mungu akatangaza akasema, usiwe na miungu mingine ila nani?
Ila mimi.
Kwa hivyo leo tunaangalia amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu hakusema usiwe na miungu mingine ila sisi. Alisema usiwe na miungu mingine ila nani?
Ila mimi.
Maanake Mungu anajitambua yeye na anasema tusiwe na miungu mingine ila yeye, ila mimi. Yani yeye ni mmoja, Mungu. Mungu wao ni mmoja, anasema hivyo. Na niliona wale ambao walitutangulia katika Agano la Kale walitambua ya kwamba Mungu wetu ni mmoja. Nisaidie Malaki sura yake ni ya 3, aya yake 2, aya yake ni ya 10. Malaki 2:10.
Inasema hivi pumzi ya Mungu.
Kitabu cha Malaki sura yake ni ya 2, aya yake ni ya 10. Msomaji.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, Sisi sote hatuna Ndio.
Baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu.
Kwa hiyo katika Biblia maandiko yanasema sisi sote hatuna Mungu aliyetuumba Asante.
Baba mmoja. siye mmoja tu.
Kwa hiyo Mungu wetu aliyetuumba ni mmoja, na maandiko yanasema ni baba yetu na ni mmoja. Kwa hiyo hapa katika mji wa Nairobi lazima tuweze kutangaza ujumbe wa kwanza wa kuweza kuwasaidia watu kujua Mungu wa kweli wa pekee ni nani. Hawa ni manabii waliotangulia, wanasema ni mmoja, na huyo Mungu ambaye ni mmoja ndiye baba yetu sisi sote, ni mmoja. Ni nani? Ukisoma ndani ya Biblia Marko 12, msomaji.
Naam.
Nisaidie Marko 12:27.
Inasema Marko
Marko 12:27.
12:27 inasema pumzi ya Mungu.
Marko 12:27. Barikiwa ni watumishi wa Mungu hapo chini.
Inasema Na mmoja wapo waandishi akafika,
Twende. Mmoja wapo waandishi wakafika,
akawasikia wakisemezana naye,
akasikia wakisemezana na Yesu,
akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Unasikia? Kwa hiyo huyo mwandishi alitambua ya kwamba Yesu amejibu alafu sikilizeni, huyo mwandishi akamuuliza Yesu, katika amri zote 10
vema, akamuuliza, katika amri zote, ni ipi iliyo ya kwanza?
Ati nini?
Ni ipi iliyo ya kwanza?
Kwa hiyo anamuuliza Yesu, katika amri 10 ni ipi Kwa hiyo hapa tunaangalia amri ya kwanza, maana hapa tunamwangalia mtu ambaye alimuuliza Yesu katika amri zote 10 ni ipi Haya, sikilizeni amri ya kwanza, twende.
iliyo ya kwanza? iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, Ya kwanza ndiyo hii.
akamwambia nini? Gani?
Sikia Israeli.
Kitu gani?
Sikia Israeli.
Kitu gani?
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
ndiye Kwa hivyo kulingana na Yesu, Bwana Mungu wetu ni wangapi?
Ni mmoja.
Kwa hivyo Yesu anaposema Bwana Mungu wetu, yupo ndani ama yupo nje? Yesu anaposema Bwana Mungu wetu, yupo ndani Yesu ama hapo nje?
Yuko nje.
Ako ndani, ni wetu.
Naam.
Hata yeye yupo Kwa hiyo Yesu anasema Bwana Mungu wetu, yaani Bwana Mungu wao Yesu pamoja na nani?
kabisa.
Pamoja na yule nani?
Na sisi.
Na sisi sote, pamoja na yule muuliza swali. Samahani,
ndio
ya chini inazungumza lakini Sasa yule muuliza swali anauliza swali. Sasa hii unaweza kuwapatia watu kidogo, ndio usikuwe na sauti nyingi hapa. Sasa ikiwa Bwana Mungu wetu ni mmoja, usiweke sana huko, lakini kidogo tu. Anasema ala, sasa hii sogeza sogeza hapa.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Msomaji, tunaelewana eh?
Naam. Kabisa.
Tunataka kueleweka hapa. Maana amri ya kwanza inazungumzia Mungu. 1 2. Weka mara nyingine. Wewe geuza hii pia iangalie.
1 2.
Unaona? Asante. Kwa hiyo anasema wewe uko sawa, sauti yako. Unajisikia? Nikusaidie aje? Maana mimi naona sauti yangu inaenda. Tumia hiyo, songezee hiyo. Bwana Mungu wetu ni mmoja. Kwa hiyo leo tunaangalia katika maandiko, Bwana Mungu wetu ambaye ni mmoja ni nani? Sawa?
Naam.
Nisaidie kitabu cha Petero wa kwanza. Ngoja hiyo. Yo, Petero wa kwanza. Petero wa kwanza 1 mstari wake ni wa kwanza mpaka 3. Inasemaje?
Inasema Petro wa kwanza 1 aya yake ni ya kwanza, inasema Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo.
Twende. Ndio. Ndio. Endelea. Ndio. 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 Kwa hiyo Petro amemtambua kama Mungu. Sema Baba.
Mungu Baba
Alitangulia kututakasa katika Roho kupitia nani?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo Petro amemtambua huyo kama Mungu nani?
Mungu Baba.
Na huyo Mungu Baba ni nani? Sawa?
Naam.
Nisaidie Waefeso 1:3. Waefeso 1:3, mada ya kwanza. Maana tunaangalia Yesu amesema amri ya kwanza ujue Mungu wetu ni nani. Sasa tunaangalia tena katika Biblia. Waefeso 1 mstari wake wa 3, Biblia
Inasema hivyo pumzi ya Mungu.
Twende.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Atukuzwe nani?
Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
Nani? Ndio. Wapi? Kanyaga breki. Kwa hivyo Petro na Paulo anasema ni Mungu
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hivyo kuna Mungu Baba na kuna Bwana wetu nani?
Yesu Kristo.
Hao ni watu wangapi?
Wawili.
Leo katika ulimwengu wa Kikristo kuna wale wanasema Mungu ni mmoja na huyo Mungu mmoja ndiye Yesu. Kuna wale wanafundisha hivyo, na kuna wale wanapofundisha hivyo wanasema hakuna Mungu mwingine ni Yesu. Kwa hiyo Mungu aliteremka duniani akavaa ngozi ya mwanadamu akakufa kwa msalaba. Msomaji umenisikia eh?
Naam.
Wanasema Mungu aliteremka akakufa wapi?
Ati msalabani.
Akaingia kwa ngozi ya binadamu, sawa?
Ndio.
Akakufa wapi?
Msalabani.
Tunauliza Biblia, Mungu anaweza kukufa? Nisaidie Timotheo wa kwanza 6:16 kwanza, jenga hoja.
Inasema hivi. Timotheo wa kwanza.
Hizo ndio vitu ambazo tunaangalia mada ya kwanza. Maana leo tunaangalia huyu Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ni nani? Maana wengine wanasema Yesu ndiye Mungu Baba. Hapana, Yesu hawezi kuwa Mungu Baba. Kuna Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sawa eh?
Ndio.
Soma.
Inasema 6:16 Timotheo ni wa kwanza, ambaye yeye peke yake.
Twende. Anzia 15.
15 inasema yeye ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake,
Ndio. Nani? Ndio. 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 Mwenye uweza peke yake, ni mfalme wa falme, ndio,
mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
yeye peke yake Kwa hivyo Mungu wa milele hapatikani na nini?
Na mauti, Na mauti.
Hapatikani na nini? Sasa nani alikuwa msalabani? Ni Mungu Baba alikuwa pale. Ikiwa Mungu hapatikani na mauti, nani alikuwa kwa msalaba? Huyo mwenye alisulubiwa ni nani? Anaweza kuwa ni Mungu Baba. Maana kuna watu wanasema aliyeenda kusulubiwa alikuwa ni Mungu Baba aliyevaa mwili. Swali, Mungu Baba amewahi kuingia kwa hii dunia? Nisaidie 66:1 Isaya. Kwanza ngoja. Anza na Yohana wa kwanza, sura yake ni ya Yohana wa kwanza 4:12. Soma kwanza hiyo.
Inasema waraka wa kwanza Yohana 4 aya yake ni ya 12.
Twende.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wowote.
aliye wakati Hakuna mtu wakati Hakuna mtu wakati Msomaji, Yesu alionekana na watu, Na maandiko yanasema hakuna mtu aliyemuona wakati Sasa yule aliyeonekana Yesu alikuwa ni nani?
aliyemuona Mungu wowote. aliyemuona Mungu wowote. Naam. Ndio. Mungu wowote.
Kwa wale ambao wanasema Yesu ndiye yule Mungu Alitembea duniani na si alionekana? Ndio. Haya, tumuulize Yesu, sawa Nisaidie Mathayo 5:8.
kabisa. Mathayo 5 aya yake ni ya 8.
Sasa sikilizeni Yesu anasemaje?
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi, Heri wenye moyo safi, watafanyeje?
maana hao Watamuona Mungu.
Kwa hivyo Yesu anajua ya kwamba wenye moyo safi watafanyeje?
Watamuona Mungu.
Kwa wakati huo hawakuwa wamemwona nani?
Mungu.
Kama Yesu ndiye angekuwa huyo Mungu angesema heri wenye moyo safi, maana tayari mshaniona.
Mshaniona.
Kwa nini angesema hivyo? Ni nini kilimzuia Yesu kusema heri wenye moyo safi maana mshaniona? Maana kuna wale wanasema hiyo ilikuwa ni mwili, ni mwili ilikuwa inaonekana. Kuna wale wanasema hivyo. Lakini sisi tunasimamisha hoja, kuna Mungu na kuna Yesu. Yesu ni mwana wa yule Mungu asiyeonekana. Na ndio Yesu anasema katika Yohana 1:18, na usome na hekima wewe.
Inasema Yohana 1 aya yake ni ya 18.
Usome kwa hekima, twende.
Inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Yesu anasema hakuna mtu
aliyemuona Mungu wakati wowote, wa Mungu katika kifua cha Baba.
mwana pekee aliye Kwa hiyo Yesu anapoteremka duniani anasema ni nani amemwona Mungu peke yake?
Mwana pekee katika kifua cha Baba.
aliye Kwa hiyo Yesu anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati Unajua kuna mhubiri mmoja alikuwa anamfuatilia kwa TV, akasema Mungu aliniambia jana usiku.
wowote.
Alimwambia aje? Nilimuona Mungu. Ulimuonea wapi? Ndio waganga wa vienyeji. Msomaji, ndio. Umesikia pastor akisema nimeona Mungu akiniambia? Umesikia akisema?
Kabisa.
Sasa swali, ni Mungu aliona ama ni mapepo kulingana na Yesu?
Aliona mapepo.
Na unaona watu wanajazana, wanasema mchungaji ameona Mungu. Sasa amekuja kutuonyesha ameona Mungu.
Ameona Mungu.
Jioni ya leo nimekuja kuwatangazia niliona Mungu jana usiku. Na unajua aliona Mungu kwa bedroom wakiwa na mke wake, wakiwa wawili. Sasa amekuja kutuonyesha aliona Mungu na Mungu amemwambia na amekuja kutangaza. Hiyo si kweli. Si kweli rafiki. Kama uko na swali njoo kwenye kiti nitakupatia maiki. Kuna wale wanakataa kuna Mungu na kuna Yesu. Sasa msomaji, ndio Yesu anasemaje katika Yohana 20 anzia mstari wake na 17. Sikilizeni maandiko hayo.
Inasema 20:17 Yohana Injili.
Barikiweni sana.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Maria Magdalene, usinikamate,
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Ndio.
Lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
nenda ukaambie ndugu zangu,
ninapaa kwenda kwa Baba wangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, ni Mungu wenu.
ndio, twende ati ati naye Kwa hiyo Mungu wa Yesu ndiye Mungu Sasa.
wetu.